Kwa kiudaktari sasa.
Erectile dysfunction ni ambapo uzazi wa mwanaume hauwezi kusisimka ama hauwezi, ili tuweze kuangazia masuala mbalimbali ya afya.
Naam.
Nimekusikiza miaka mingi na kwa hivyo wakati unanipa nafasi kama hii, nafurahia sana.
Oh, sasa hey.
It's a very special opportunity.
Naam. Karibu sana. Inaonekana siku moja tukikutana sasa kwa street nje ya kazi, wewe ni utanunua supu kama faini ya kunisikiza muda mrefu.
Supu siwezi shindwa kununulia mzee.
Eh, bwana. Yeah, na karibu sana.
Aha.
Tuanze na Dr. Francis Kagwe. Wewe ni daktari.
Dr. Francis Kagwe ni daktari mtaalamu wa afya, especially afya ya jamii.
Mm. Okay.
Kazi ambayo nimeifanya kwa miaka kama 11.
Okay.
Kliniki zetu za Alpha Health Clinics, tuko pale Nairobi, Mfangano Street, Richmond House, third floor. Pia kliniki yetu ya Mombasa iko pale karibu na Huduma Center.
Hiyo sasa, hiyo ni mjini sasa. Okay.
Na namba zetu ni rahisi 0792 42 42 42. Kama huwa napenda kupeana hii namba kwa minajili ya wale watu ambao tutaweza kujibu maswali yao hapa hewani. Pia kuna watu ambao hukuwa na maswali ambayo ni confidential, maswali ambayo hawangetaka yasomwe hapa hewani.
Yeah.
Kwa hivyo yeyote pengine ambaye ako na any health concern anaweza weka hapo kwa SMS ama pia kwa WhatsApp, na pia anaweza nipigia tukitoka studioni 0792 42 42 42.
Okay. Thank you very much. Nadhani wale ambao hakupata hiyo namba nitakupatia fursa nyingine na nyingine hapo baadaye uweze kutukumbusha namba hiyo, kwa sababu ni mara ya kwanza labda wasikilizaji wetu wanaipata hiyo namba. Bila kupoteza wakati, kwa sababu hatuna time ya kutosha kabisa. Dr. Francis Kagwe, uliniambia tuongee kuhusiana na matatizo ya kizazi na sikukuuliza kwenye simu, nikajua nitakuulizia hapa. Kwa nini tuongee shida hii ama ni shida kubwa sana ambayo umeona katika kliniki zenu?
Matatizo ya kizazi ni is just a general term, reproductive health concerns. Na wakati tunazungumzia kuhusu matatizo ya kizazi, maswala ni mengi kwa wanaume na pia kwa wanawake. Na ni maswala ambayo tunayaona ama ni maswala ambayo yako kwenye jamii. For example, tatizo la ukosefu wa mtoto, infertility. Infertility inaweza changiwa na mwanaume au na mwanamke. Kama mwenye kitambo, ili tatizo la ukosefu wa mtoto kwenye jamii, kwenye ndoa ni issue ambayo ilikuwa inachukuliwa kwamba sana sana ni tatizo ambalo linachangiwa na mwanamke pekee. Ikakuwa ni dhana potovu kwa muda mrefu,
Ulikuwa unaitwa utasa.
utasa.
Yes.
Ikakuwa ya kwamba iwapo pengine wanandoa wamekosa mtoto, lile tatizo linatokana tu na mwanamke. Ikawa dhana potovu kwa muda mrefu. Lakini ukweli uliopo ni kuwa ukosefu wa mtoto kwenye ndoa ni tatizo ambalo linaweza kuwa na mwanamke ama likuwe na mwanaume. Na tutaweza kuangazia all the causes, all the risk factors ambazo zinaweza changia issue ya either primary ama secondary infertility. Tukizungumzia primary infertility ni ambapo mwanamke hajawahi weza kubeba ujauzito hata mara moja kwa maisha yake yote. Wakati tunazungumzia kuhusu secondary infertility ama ile pia huwa inajulikana kama delayed conception, ni ambapo mwanamke ashaijifungua lakini baada ya miaka kadhaa akakuwa na huo ugumu wa kubeba ujauzito. The same primary and secondary infertility, huwa unapata ya kwamba sababu ni zile zile. Tuanze na primary infertility, the main causes. The main cause ni matatizo ya hormones. Kunazo zile hormones ambazo hujulikana kama vital conception hormones, zile hormones ambazo zinasaidia mwanamke kubeba ujauzito. Kuna hormones ambazo huwa zinasaidia mayai ya mwanamke kukomaa, zile ovaries to mature, hormones kama follicle stimulating hormone. Kiwango cha follicle stimulating hormone FSH kikiwa kiko chini, utapata ya kwamba mayai yatakosa kukomaa, na kama mayai hayatakomaa Huyo mwanamke atakuwa na ugumu wa kuweza kubeba ujauzito. Kuna hormones ambazo huwa zinasaidia kupush mayai, kusukuma mayai. Mayai yakishakomaa ndani ya ile nyungu ambayo tunaita ovary, lazima yaweze kusukumwa ili yaweze kuenda kupatana na mbegu za mwanaume, na huwa zinapatana katika sehemu ambayo kwa pale juu kwenye kizazi hujulikana kama follicle. Kuna hormones kama luteinizing hormone again ambazo hukuwa responsible na hiyo kusukuma mayai ili iweze ikapatana na mbegu za mwanaume. Kwa hivyo utapata ya kwamba those vital conception hormones, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, iwapo viwango vyake vitakuwa chini, huyo mwanamke atakuwa na ugumu wa kuweza kubeba ujauzito. Bwana Kamau, mayai yanaweza komaa na upate hiyo hormone ambayo nimesema kazi yake ni kupush, kiwango chake kikuwe kiko chini. Kwa hivyo ishindwe kusukuma yale mayai. Hayo mayai yanakwama kwenye hiyo nyungu ambayo nimeita ovary, na yanaanza kugeuka, yanaanza kuwa masses of tissue with fluid. Ikiwa ni yai moja huwa tunaliita ovarian cyst, yakiwa ni mayai mengi ni issue ambayo hujulikana kama PCOS. Again, kama mayai yatakwama, yakose kusukumwa, hayatakuwa na nafasi ya kupatana na mbegu za mwanaume, huyo mwanamke hawezi beba ujauzito. Number 3, kuna hizo tubes ama mirija ya kike ama ya uke ya uzazi ambayo hujulikana kama fallopian tubes. Ile mishipa inaweza fungana, ifungane kwa upande wa juu karibu na rango la mayai, hiyo inajulikana kama proximal tubal blockage. Upate ya kwamba hata kama hizo hormones ziko sawa, luteinizing hormone itaweza kusukuma yale mayai, lakini kwa kuwa hiyo tube imefungana kwa upande ya juu, lile yai litakosa njia ya kupita, na kwa hivyo haliwezi patana na mbegu za kiume. Unapata ya kwamba huyo mwanamke hawezi kubeba ujauzito. Hizi tubes pia zinaweza fungana kwa upande wa chini, distal tubal blockage. Again upate ya kwamba mpenyo wa mbegu za kiume hauwezekani. Again unapata ya kwamba huyo mwanamke hawezi kubeba ujauzito. Bwana Kamau, mwanamke anaweza kaa na maambukizi kwa muda mrefu, infections. Upate ya kwamba hizi infections ama vile viini vinachangia kuvimbana kwa hizo tubes za uke, panakuwa na inflammations such that sperm penetration inakuwa ni ngumu. Again utapata ya kwamba iwapo pengine mwanamke amekaa na maambukizi kwa muda mrefu, yale maambukizi ya kawaida vaginal infections inachangia inflammations, na huwa anapeana dalili za maambukizi. For example, mwanamke ambaye amekaa na maambukizi kwa muda mrefu, unaweza pata pengine anahisi uchungu wakati anaenda haja ndogo, anaweza kuwa anahisi uchungu wakati anashiriki tendo la ndoa, pako na hiyo issue ya dyspareunia. Anaweza kuwa na maumivu ya tumbo la chini, pelvic pains. Anaweza kuwa amekaa na maambukizi kwa muda mrefu, yanachangia kujaana kwa kibovu ambacho hujulikana kama pouch of Douglas, kinajaa usaha ama fluids. So every time huyo mwanamke ana complain kuhusu maumivu ya mgongo wa chini, low back pains. Hizo tu ndi dalili za maambukizi, na utapata ya kwamba wanawake wengi huwa wanapenda sana kujitibu. Akishapata dalili kama hizo, na nimesahau dalili moja muhimu sana, kupata uchafu, vaginal discharge. And most of the times ule uchafu ukuwa wa rangi tofauti, waweza kuwa greenish, yellowish, na upate pengine pia uko na harufu. Hizi ni dalili ambazo zinamaanisha kwamba yule mwanamke anafaa kwenda hospitalini apate ukaguzi ambao unafaa, kisha aweze kupata tiba. Wanawake wengi, Bwana Kamau Munywa, hukuwa na ama hupenda sana ile hali ya kujitibu. For example, kuna dawa very common wanawake hupenda kutumia za kutumbukiza kule kwenye uzazi. Zile dawa tafiti huonyesha kwamba huwa zinachangia resistance. Kwa hivyo wakati mwanamke anatumia dawa, unapata dalili zinapotea kwa muda mfupi, kisha baadaye zinarejea. Kwa hivyo mwanamke yote ambaye hukaa na maambukizi bila kupata tiba ambayo inafaa, ajue kwamba ako katika hiyo risk ya kuwa na changamoto za kuweza kubeba ujauzito.
Tutapumua kidogo daktari, lakini turejeapo tutazungumza kuhusiana na haya maambukizi. Magonjwa ya zinaa sijui yako pale, utaweza kutuambia. Na huu ni upande wa kina mama peke yake.
Sijasikia umegusia sana wanaume. Unatuahidi utaweza
Tukimalizana na wanawake,
kubomoa upande huo isionekane ni kwamba kuna mambo ya jinsia na ambayo haina usawa.
Tutaweza kuangazia pia.
Okay, hapo baadaye kiri kuwa yako mengi sana katika kliniki zao hizi. Daktari, karibu sana, karibu tena. Unaweza kutukumbusha hospitali zenu zinaitwaje na matawi yenu na pia nambari yako ya simu.
Asante. Alpha Health Clinics tuko Alpha Health Clinics tuko pale Mfangano Street, Richmond House, third floor, Mombasa. Kliniki yetu iko karibu na Msikiti Konzi ama Huduma Center. Namba ni 0792 42 42 42. Yote ambaye ana swali, any health concern, anaweza niwekea kwa SMS ama kwa WhatsApp, nitaweza kumjibu. Hata walio mbali na Nairobi au Mombasa pia wanaweza nipigia ama uliza maswali tuweze kushauriana. Bwana Kamau, tulikuwa tumeangazia kuhusu changamoto za kubeba ujauzito kwa wanawake, na kabla tuweze kuangazia kwa wanaume, pengine naweza wapatia zile risk factors. Kuna baadhi ya wanawake tukisema kama mwanamke hukuwa hivi ama ashaifanya hivi, ako katika risk ya kuwa na huo ugumu wa kubeba ujauzito. Number one ni wale wanawake ambao hutumia pombe, matumizi ya pombe, alcoholism. Utawapata wanakuwa na hizo challenges ama ugumu wa kuweza kubeba ujauzito. Number two, matumizi ya sigara, uvutaji wa sigara. Bwana Kamau, tafiti za kisayansi hutuonyesha kwamba sigara moja hukuwa na over 2000 different chemicals, na zile kemikali zinaweza changia utasa ama ukosefu wa mtoto kwa njia moja ama mbili. Number three ni unene, obesity. Tafiti za kisayansi hutuonyesha kwamba unene ama obesity huwa inaharibu viwango vya female sex hormones. Unampata mwanamke again anakuwa na challenges kwa kuwa pengine pamekuwa na ongezeko la estrogen hormone na kupunguka kwa estrogen hormone. Huo mwanamke anakuwa na changamoto za kubeba ujauzito. Lastly, ugonjwa wa kisukari, diabetes. Wagonjwa wa kisukari again utapata kwamba hukuwa na hizo challenges za kubeba ujauzito. Nafikiria Bwana Kamau tumeweza kuangazia masuala ya ukosefu wa mtoto kwa wanawake. Sijui kama tunaweza angazia kwa wanaume.
Mwanzo uliniambia kwamba hii ni mada pana sana, kuwa haya tunayaangazia kwa ujumla, na ikiwa tutaweza kupata next time tuweze kuipambanua zaidi. Kwa hivyo tunaweza ingia sasa kwa upande wa wanaume. Karibu sana daktari.
Asante. Chanzo cha mtoto Bwana Kamau ni kupatana kwa yai la kike na mbegu za kiume. Kwa hivyo lazima zipatane, lazima pakuwe na fusion of sperm and ovum. Na nikasema ya kwamba hiyo fusion of sperm and ovum huwa inafanyika sehemu moja pekee, sehemu ambayo hujulikana kama follicle, na ni sehemu ambayo iko pale juu kwenye uzazi wa mwanamke. Na kwa hivyo ili mbegu za mwanaume ziweze kufikia hiyo sehemu, ni safari refu. Hiyo safari huchukua takriban masaa 72 ama 3 days. And in fact Bwana Kamau, that's why unapata mwanamke pengine alijipata katika situation yenye hakutarajia kama kubakwa, akimeza zile dawa emergency pills before 72 hours hawezi kubeba ujauzito. Kwa hivyo si safari rahisi, ili mbegu za mwanaume ziweze kufikia yai inachukua 3 days. Kwa hivyo hizi mbegu za mwanaume Bwana Kamau, tunataka zikuwe mbegu nyingi. Hizi mbegu za mwanaume tunataka zikuwe at least kiwango chake kikiwa kiko chini sana, zisiende chini ya 20 millions. And out of all those millions ambazo ninataja, ni mbegu moja ama mbili itaweza kuweza kufikia hiyo sehemu ambayo nimeita follicle ama kupatana na hiyo yai la kike. Most of those sperms huwa zina wear out, zinakufa along the journey, na mwili wa mwanamke unazitumia tu, unaziutilize kama proteins. Kwa hivyo mbegu zikuwe nyingi. Huwa tunafanya hicho kipimo ambacho kinajulikana kama semen analysis. Tunaangalia hiyo sperm count isiende chini ya 20 million. Number 2, hizo mbegu lazima zikuwe na nguvu ya kuweza kuswim ama kusafiri There are a lot of fluids, there are a lot of restrictions. Kwa hivyo lazima zikuwe na nguvu. Kwa hivyo huwa tunaangalia kitu ambacho hujulikana kama sperm motility. Mwanaume lazima akue, hizo mbegu zake zikuwe na uwezo wa kusafiri, kuogelea.
Kuogelea ni kama kuogelea.
Ni hiyo neno la Kiswahili natafuta. Lazima zikuwe na uwezo wa kuogelea, to overcome all odds, ili ziweze kufikia pale juu. Kwa hivyo iwapo pengine mwanaume atakuwa na mbegu less than 20 million, pana uwezekano hakuna hata moja itaweza kufikia hiyo sehemu ambayo niliita follicle. Number 3, huwa tunaangalia kitu ambacho hujulikana kama sperm morphology. Wakati mbegu za mwanaume zinatengenezwa kwa process ambayo hujulikana kama spermatogenesis, kuna zingine zinaweza kuwa misformed. Upate kuna zile hazina mkia, upate zingine pengine head and tail zimeshikana. Kwa hivyo tunataka kuangalia ni percentage gani ya hizo mbegu za mwanaume ziko na the proper size and shape. Hizo maumbile yake, umbo lake
Yani maumbile yake, lile umbo lake, kwa sababu unalichora kama liko na kichwa na pia kuna mkia, hivyo unasema na kiwiliwili na mkia.
lina kichwa, lina mwili na pia na mkia.
Kwa hivyo kuna zile ambazo ziko tofauti sana.
Zina zile ambazo zinakuwa ziko misformed, zingine hazina mkia na kwa hivyo haziwezi kuogelea.
Ziko aje?
Sperm morphology.
Hizo ni zile tunaita sperms. Hizo ndizo mbegu. Okay.
Kwa hivyo kuna baadhi ya wanaume ambao tukifanya hiyo semen analysis, na semen ni ile kitu ambayo huwa unaweza kuona kwa macho yako. Ni yale ambayo inajulikana kama manii ndio semen. Watu wengi wanafikiria ya kwamba hizo ndizo mbegu za kiume ama sperms. Sperms are microscopic, huwezi ziona kwa macho. Tukifanya hiyo semen analysis tunaweza pata kuna mwanaume hana mbegu hata moja ndani ya hayo manii.
Ile maji maji sasa.
Hiyo majimaji hakuna mbegu hata moja, anakuwa na issue ya azoospermia. Huyo mwanaume atakuwa na changamoto za kuweza kumpachika mwanamke mimba. Kuna wengine nao tukifanya hiyo semen analysis utapata kiwango cha mbegu kiko chini ya 20 million kama ambavyo nimetaja. Anakuwa na tatizo la oligospermia Kamau, ambayo ni very common kwenye jamii na ni issue ambayo huwa inachangia ukosefu wa mtoto kwenye ndoa. Tatizo la erectile dysfunction, ED. Na erectile dysfunction hukuwa in two categories. Kuna wale ambao hukuwa na total ED. Total ED, kumbuka kama tumesema ya kwamba ili pakuwe na chanzo cha mtoto lazima hizi mbegu za mwanaume na yai ya kike zipatane. Na kwa hivyo lazima mwanaume akuwe na uwezo wa kufanya sperm donation. Lazima akuwe na uwezo wa kuhakikisha ya kwamba mbegu zake zimeweza kufikia uzazi wa mwanamke. Kwa hivyo utapata wanaume ambao uko nao masaibu ya erectile dysfunction, uzazi wake hauna uwezo wa kutimiza hiyo shughuli.
Hiyo ni shida gani kwa wale ambao hawaelewi kizungu hiki cha utaalamu ambao wanatusikiza? Erectile dysfunction ni nini kutoka upande wako? Sasa labda sisi, mimi naelewa, labda unaweza kuieleza kwa kiudaktari sasa.
Erectile dysfunction ni ambapo uzazi wa mwanaume hauwezi kusisimka ama hauwezi kuamka. Kwa hivyo huyo mwanaume hawezi kuwajibika katika hayo masuala ya tendo la ndoa,
Yaani kiungo chake hakiwezi kusimama.
hakiwezi kusimama.
Okay.
Aha.
Unajua nilikuwa nangojea hivyo nikuwekee wazi kile kimawasiliano sasa.
Ehe.
Kwa hivyo kiungo cha mwanaume kinakosa kusimama.
Kinakosa kusimama.
Kwa nini? Ni nini shida inakuwa gani? Kwa sababu wale wanaotusikiza ni wengi na kuna wale ambao wanajua kuwa mimi niko na tatizo hilo kama mwanaume, ama kuna yule mama anatusikiza na anasema mwanaume wangu ako na shida hiyo. Sasa angetaka kujua labda kwa haraka haraka chanzo cha shida hii ni gani, daktari?
Ili kiungo cha mwanaume kisimame, Bwana Kamau, lazima damu iweze kuingia ifikie zile erectile tissues ama spongy tissues. Kama itajaza damu itajaza hizo erectile tissues ama spongy tissues vizuri, huyo mwanaume kiungo chake kinasimama vizuri, anakuwa na ile tunaita normal erection which should be stiff. Na ndiyo unapata kwamba huyo mwanaume ako na uwezo ama hawezi kuwa hata kuwa na hizo changamoto ambazo tunazungumzia za kushindwa kumpachika mwanamke mimba. Damu inaweza ingia, lakini iingie damu kidogo. Pengine hiyo mishipa imebana, pana issue ambayo inajulikana kama atherosclerosis.
Kwa hivyo upate ni kiwango kidogo cha damu kimeweza kuingia kwa hizo spongy tissues, huyo mwanaume anakuwa na ile ambayo niliita partial ED. Kwa lugha nyepesi ni weak erection. Unaweza pata huyo mwanaume hata anaweza kosa kuwa na ile tunaita successful penetration, na kama hana successful penetration inamaanisha kwamba hawezi fanya hiyo sperm donation.
Yaani kiungo chake hakijasimama sawa sawa, hakija kuwa wima.
Aha, akija kwa wima,
Nadhani ndivyo umesema, Kwa hivyo hakijasimama vizuri sana.
na nashukuru nanisaidia sana na hiyo lugha, Kamau.
Yes. Ya, kwa sababu nataka msikilizaji wangu aweze kuelewa kwa kuna ile kabisa hawezi.
Kuna yule hawezi kabisa.
Lakini kuna hii ambayo unaelezea ya pili kuwa hii sasa inasimama lakini bado ni regerege tu.
Imesimama lakini iko regevu, haijasimama wima kama ambavyo umesema.
Okay. Sawa sawa.
Partial ED. Again, huyo mwanaume upate ya kwamba hataweza kudonate ama kupeana mbegu za kiume vizuri. Hawa wanandoa wanakuwa na hizo changamoto. Na Bwana Kamau, hii issue ya erectile dysfunction ni issue ambayo kwa wanaume it is the number one cause ya ukosefu wa mtoto kwenye ndoa kwa wanaume. Bwana Kamau, depending na lifestyle, matumizi ya pombe, matumizi ya fried foods, ile sedentary lifestyle, mwanaume hataki kufanya mazoezi, yeye akitoka kazini ni kwa gari na kwenda kulala, hawafanyi mazoezi. Wengine unapata ya kwamba wanatumia mihadarati. Wengine unapata ya kwamba wako na kisukari na high blood pressure, especially those two twin conditions, high blood pressure and diabetes, huwa zina suppress penile blood flow. Zinafanya mpito wa damu kuingia unapunguka ama unakuwa ni kidogo. Na kutokana na hiyo hao wanaume wanakuwa na hayo masaibu ya erectile dysfunction. Kamau, kuna the most common disorder of the male sexual function, lile tatizo.
Na wengi sana wanasema tu wanafuatilia. Ukitaka kujua jamaa wameshika vizuri, wanasema kama tunafuatilia tu hii maneno. Sana sana wanaume sasa tunafuatilia tu. Unajua unaangalia upande huu mwingine. Kuna swali? Anasema kama tunafuatilia hii maneno. Na kadhalika na kadhalika. Sitaki kuwataja majina wote lakini ni wengi sana. Nikapitia SpaceX, thank you very much.
Radio Citizen.
Radio.